Hii niko na mtu mzima, shabiki na mwanachama maarufu kabisa wa Simba Sports Club, Shabani Mpira Pesa. Bwana, mambo vipi?
Poa bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa.
Kama kawaida kila kitu kinaenda vizuri. Jumatano yenye mvua kidogo na jua linawaka, joto kwa mbali. Kwa hiyo tupo, tunashukuru Mungu.
Naona umepoa sana.
Hamna, nipo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Je, siku waga hazifanani, lakini niko salama na kila kitu kinaenda vizuri.
Mnyama anaenda kunguruma tena visiwani Zanzibar baada ya kuonyesha mbwembwe zake na cheche nyingi sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaiona nafasi ya mnyama kwenda kuchukua kombe la Muungano?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi zetu za ligi nadhani tumefanya vizuri, kasoro kwenye mechi zilizotoka nje katika mzunguko huu wa kama mechi nne nje tumetoka sare moja dhidi ya TRA, lakini zingine zote tumepata matokeo, na juzi tumetoka Ruangwa tumeshinda dhidi ya Namungo. Timu inaondoka inaenda Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano. Nadhani ni mazoezi ambayo ya kujiandaa kuelekea mechi zinazofuata, hasa hasa mechi yetu ya dabi ya tarehe 3 dhidi ya Nyuma Mwiko, ambayo na ndio mechi ambayo target yetu kubwa ndio hiyo. Nadhani kule timu imeenda, lakini akili ya kila mwana Simba tuko kwenye mechi yetu ya tarehe 3 dhidi ya Nyuma Mwiko.
Ambapo haijulikani uwanja upi hasa utatumika.
Uwanja wa Simba.
Isamuyo.
Uwanja wa Simba ikifika wakati utajua uwanja wa Simba. Uwanja wa Simba wewe hujui. Uwanja wetu Simba huo huo tu. Hata hatubadilishi badilishi.
Jana mtani ameshinda ushindi mnono kabisa wa mabao 4, anakwenda kwenye hatua inayofuata. Je, kwa hali unavyoiona unaweza kwenda kuishuhudia dabi visiwani Zanzibar?
Sisi tunaenda kucheza kama Simba, hatuchezi kwa sababu mtu fulani kacheza. Lakini sisi tuambie, sisi mashindano yale lazima tutaenda finali. Mwaka jana hatujashiriki kwa sababu tulikuwa kuna mashindano ya kimataifa na wao walienda, nadhani walibeba na kama mabingwa watetezi. Kwa hiyo kwa upande fulani tuseme kombe sisi tunapambana tufike finali. Hata ikikuja finali yote tutacheza naye, na baada ya hapo tutakuja kucheza mechi yetu ya tarehe 3 ya dabi.
Kuna stori za chini chini bwana, wanasema kwamba mnyama Simba macho yake yote yapo kwenye mchezo tarehe 3, hivyo anaweza kufanya namna yoyote akatoka mapema kule kumkimbia mtani. Hizi umezipokeaje?
Mitazamo ya watu, maneno ya watu, lakini Simba ni klabu ya mpira na nadhani mmeona wameenda mpaka wachezaji ambao hawako kwenye system ya usajili. Nimemwona Mohamed Majabe naye kaenda, wachezaji wetu wote wameenda. Sasa kama kuna mtu anakaa pembeni kutengeneza maneno, sisi hilo halituhusu. Simba ni timu ya football na starehe ya Simba timu yake kuonyesha watu football inavyochezwa. Kwa hiyo tusubiri timu itacheza Zanzibar, kila mtu ataona nani hajaenda, sijui na sijui nani atachezi, mtu anataka kujitoa, hayo maneno ya watu wa pembeni, lakini sisi hatupokee hayo maneno. Ndio maana timu yote nadhani kama umeona kikosi kilichoondoka, si kama kuna mchezaji kabaki, Wameenda wote.
Wote wameenda.
Kwa hiyo tusubiri dakika 90, maamuzi sasa ya mwalimu, mchezaji gani aanze, mchezaji gani asianze.
Jonathan Sowah.
Sowah bado ana adhabu, yuko na timu ya vijana. Kwa hiyo adhabu yake itakapomalizika, nadhani kama mwalimu akimhitaji atapanda juu.
Michuano hii inayochipukia katikati ni inajulikana hasa kwa kuonyesha wachezaji wengi ambao hawapati nafasi mara kwa mara kwenye michezo ya ligi kuu. Ni mchezaji yupi labda una matamanio sana ya kumuona uwanjani?
Wachezaji wote, mwalimu yeye ndo anahitaji, anajua mchezaji gani nitamtumia kipindi gani. Na hamna timu ambayo haina kikosi cha kwanza ambacho kinaanza. Nadhani tuna kikosi chetu, lakini kuna wale wachezaji ambao walopandishwa kutoka under 20, kuna wachezaji wengine ambao walisajiliwa lakini kutokana na chaguo lake labda la tatu, sababu kuna kikosi chetu kuna chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Sasa wale chaguo la tatu labda anaweza kaenda kucheza. Kwa hiyo hayo yote ni mapendekezo ya mwalimu, au mwalimu anaweza akaamua akachezesha kwa wachezaji wake wa chaguo la kwanza. Hayo ni mapendekezo yake ili aweze kuona timu yake Na ndio maana unakuta hata tuna majeruhi wengi, lakini hatuna kelele.
Kipana kabisa.
Hatuna kelele.
Kama upande wa pili.
Tuna majeruhi bora kabisa. Tena sio majeruhi mchezaji aeleweke, wachezaji majeruhi bora.
Na mkosa Mpanzu.
Unapozungumzia Pin Pin na maana ni majeruhi tafu. Unapozungumzia Wilson Nangu majeruhi tafu. Unazungumzia majeruhi tafu kabisa Simba, lakini watu watupige kelele kwa sababu kikosi chetu ni kipana.
Na matokeo yanakuja mazuri.
Tunapata matokeo ya kihalali na kila Mtanzania analizika kwa mpira unaochezwa na Simba. Nadhani hamna mtu ambaye hahitaji kuona mechi ya Simba. Hakuna, kwa sababu ni timu ambayo inacheza mpira wa uhalisia, na hata mpinzani tunaokwenda kucheza naye na yeye anacheza kwa sababu anaonyesha ushindani na sisi ndo tunapenda. Kwa hiyo kwa upande fulani mashindano yale nadhani kuna kitu kitaenda kutujenga, lakini ni mashindano ambayo yanakuja wakati mbaya, mimi nasema, kwa sababu Sasa hivi tuko kwenye ligi na ligi tayari ishachanganya. Watu wanacheza ligi, mwisho wa siku ligi inasimama, inaenda kurudi tena, inasimama, inarudi tena. Sasa kuna baadhi ya vitu mimi nasema vinakuwa kama vile haviko sawa.
Wanakosesha utani.
Lakini kwa sababu ndio mashindano ya muungano baina ya Tanzania bara na Zanzibar, acha twende tukacheze.
Unaposema kwamba matokeo halali kabisa, una maana gani? Kuna mtu anapata matokeo sio halali?
Kuna vuguvugu hapa katikati mpaka watu wanataka kupelekana mahakamani katika mpira.
Nani?
Sasa vuguvugu hili linafanyika kwa sababu kuna watu wanataka kujitia ukubwa wakati hawana ukubwa. Leo kuna mwana habari mwenzenu Wilson Oruma, inaonekana kuna maneno mengi yanasemwa na jamaa wanasema kwamba wao kawakosea, wanaenda kumpeleka mahakamani na wanaenda kumshtaki. Lakini mi labda ni wakumbushe, wao ndo watu ambao wanaleta hizi changamoto mpaka hao waandishi wanaonekana wako hivyo. Wilson Oruma, Jemedari Saidi ni wachambuzi ambao wanazungumzia mpira na wanaokoa mpira wa Tanzania. Wana wachambuzi machawa wengi sana, wanaenda kuwapandikiza ili mradi wawazungumzie mambo yao, lakini sisi hatusemi. Wanao wengi sana, lakini ukiachia machambuzi machawa wamediriki mpaka kununua baadhi ya mashabiki wetu ili mradi waende kuongelea klabu yao.
Mashabiki wa Simba wamenunuliwa.
Wengi wamenunuliwa, wengi. Mimi sina haja kusema, kama una akili timamu unawaona. Lakini ushawahi kusikia mshabiki yoyote wa Simba ameenda kununuliwa upande wao ili aende kuwaponde?
Kwa nia gani?
Yaani sisi tumemnunua mshabiki wao aje kwetu ili tuende kuwapondea wao. Si kwetu wengi na wana sisi kuzaliwa kwa kina Michomeko, si Michomenko, si Michome, si wanazaliwa wengi tu. Wanaenda kuzungumzia klabu.
Chome.
Wanazungumzia klabu yetu na wanavaa jezi yetu. Lakini sisi tunazungumzia football. Ndio maana unakuta hata wachambuzi leo Wilson Oruma alizungumza kitu sahihi. Kupanga matokeo huwezi kumuona mtu anavyotoa hela ni uongo. Hata ushahidi unapokamatwa na tukio la mauaji, labda ile maiti haipo pale, umekutwa na damu mkononi, ukamatwi.
Unakamata.
Unakamatwa, unafanyika uchunguzi, ndio hivyo. Wao kuna mechi tunaziona kabisa, ndio maana watu wanasema wanapanga.
Kwenye hili uko upande upi labda? Uko upande wa Young Africans au uko upande wa Wilson Oruma?
Niko kwenye upande wa mpira wa Tanzania ambao mtu anayezungumza, mimi nazungumzia uhalisia wa mpira wa Tanzania kwa sababu sehemu ya maisha yangu kuna kipande kimemilikiwa na mpira.
Kwa maana moyo wako.
Moyo wangu ulivyo, kuna kipande kimemilikiwa na mpira. Ndio maana nikikuta mtu anafanya vitu vya ovyo katika mpira nachukia. Mimi nikwambie ukweli, leo katika klabu ambayo inaharibu mpira wa Tanzania ni Yanga. Huo ni ukweli, hamna siri. Na nyinyi wenyewe mashahidi, wao ndio klabu ambayo Chamazi kwenye chumba chao kilikutwa mabomba ya sindano. Na uongo. Wao ndio watu ambao walizuia timu yetu isiingie kufanya mazoezi, wakasema simu imetoka juu. Uongo.
Kweli.
Wao ndo klabu ambayo inanunua mashabiki wa timu yetu ya Simba waende upande wao, waende kuikandia Simba. Uongo.
Hata wewe hapo wakija na kibunda kwamba utashindwa kung'atuka.
Mimi sio shabiki lofa mjomba. Hao wote walionunuliwa malofa, mimi sio lofa.
Ije milioni 10 mezani.
Mimi sikiliza nikwambie kitu. Thamani yangu kwenye maisha yangu, kwenye kipande cha maisha yangu kuna sehemu ya mpira.
Kinunuliki.
Kwa hiyo hata ukinipa hiyo pesa yako haiwezi kuwa thamani zaidi ya moyo wangu niliokuwa nayo. Pesa nitakula itaisha. Ndio maana unaambiwa ukiwa na tamaa ya pesa sana unaweza kuolewa. Kwani watoto wa sasa hivi wengi wanaenda kuolewa sababu gani? Sio kwa sababu ya tamaa, magari mazuri wapate hela. Tajiri anavyokutumia uende ukamwongelee, kesho anaweza kukwambia yeye anataka kuoe. Lakini ukithamini kile ulichokuwa nacho hata kama kidogo. Mi bro, maisha yangu ya kawaida sana. Mimi nikwambie kweli, mimi naishi maisha ya kawaida sana. Sawa, eh? Maisha yangu mimi ni ya kawaida mno, lakini ninajithamini na nathamini maisha yangu.
Kwamba haununuliki kwa lolote.
Mimi hata unipe milioni 100 bro, wallahi wa billahi masafu nipe. Kuhusu mpira yetu nirubuni nipondee timu yangu, sitokuwa upande wako. Mimi nikwambie ukweli. Na wale wanunuliwa wapewe hata hiyo 500,000. Malofa. Wote unaona wanunuliwa wale malofa wanapewa hela tu kununuliwa nguo, wananunuliwa nguo, basi mwisho wa siku wengi wanatumiwa. Sasa mimi kutumiwa sitaki. Na hata wachambuzi ambao hawatumii kwenye nchi hii ndio wao wakina Wilson leo wanapelekwa mahakamani. Wilson alichozungumza kiko kiuhalisia, kiko wazi. Juve walishushwa daraja, sio kama walionekana na sanduku la hela wanaenda kuonga ili timu wanacheza nao waende kuifunga. Hakushushwa daraja Italy.
Walishuka.
Kuna viashiria vya ushahidi vya kufanya kwamba huyu anapanga matokeo.
Kwamba Wilson Oruma akipeleka ushahidi kabisa ikaonekana kwamba jambo ni la kweli, unafurahia kumuona mnyama akishuka?
Watanzania mashahidi, Wote wanaopenda mpira wa kweli, acha wanafiki na hao machawa makunguni wanaonunuliwa, wanajua kabisa kuna timu zinapanga matokeo katika mpira huu, na ndio maana waamuzi wengi wanafanya utumbo kwa sababu timu fulani ipoteze ili mwingine aende kufanyikiwa. Huo sio upande matokeo.
Uko tayari kumuona mtani akishuka?
Nani?
Mtani.
Kwa nini nani? Mpira sio wa Simba, mpira sio wa Yanga, mpira sio wa Azam wala mpira wa Singida. Mpira ni mpira, football ya watu wote. Kuna wachezaji wametoka wanacheza Ulaya hawajacheza Simba hata Yanga. Novatus Dismas kacheza timu gani?
Timu ndogo kabisa. Biashara.
Hachezi Ulaya.
Ulaya anacheza.
Why Yanga akishuka?
Tukitoka hapo, kamati ya masaa 72 imefanya jambo lake. Na tumeona adhabu mbalimbali zimetolewa, hasa mnyama Simba akibanwa ambapo kwa kutoa zaidi ya milioni 15. Umelipokeaje ili wana Shabani Mpira Pesa?
Mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba. Leo kuna watu wanataka kuchafua brand ya klabu ya Simba. Kuna mashabiki tunakaa nao jukwaani wanajivalisha nembo za Simba, wao sio Simba. Tuwe nao makini sana.
Wanatumwa.
Wanatupa kama kwa mfano tumeambiwa tumepigwa faini mechi ya Azam ya kurusha chupa.
Milioni 10.
Aliyerusha chupa mimi na uhakika sio Simba.
Unasema kweli?
Kuna watu wanatengeneza vitu vya kufanya Simba ionekane wao mashabiki wao ni wakorofi. Hamna mashabiki wastaarabu kwenye nchi hii kama mashabiki wa Simba. Na hata timu pinzani hao wanaojiita wao wenyewe wakubwa wanatuita sisi marofa katika, yani si wanyonge.
Kwa nini labda?
Kwa sababu sisi tunapenda football tu uwanjani ichezwe. Sisi hatupendi vurugu. Ukiona mtu wa Simba kaleta vurugu, basi huyo kajivalisha jezi ya Simba. Ndio unaona wakina Michome, sio wakina nani wote hao. Unaona wote hao. Hao sio wenzetu, wanavaa jezi yetu. Hamna mshabiki wa Simba mwenye mambo ya ovyo, hakuna.
Anajinasibu kwamba ni mshabiki wa Simba kabisa.
Nani alojinasi? Si ndio hivyo anavaa jezi? Kwa sababu ukivaa jezi unaonekana wewe ni Simba. Mtu wa Simba kabisa, muhalisia wa Simba kabisa, hawezi kurusha chupa uwanjani.
Mbali ya hilo la mnyama, pia Yanga limewakuta jambo kwa mchezaji wao Mudathiri haya kufungua mechi tatu hapo mchezo wa dabi atakosekana. Hilo umelipokeaje labda, na pia kama inavyojulikana mchezaji tegemezi pale kikosini?
Kanuni walizojiwekea, ukifanya makosa lazima uadhibiwe, na sisi ndio tunavyotaka. Sio Mudathiri. Wachezaji hata wa Simba walishakufungiwa. So alifungiwa kwa kosa kama hilo. Simba wakaenda kumwadhibu tena. Lakini kosa kama hilo Selemani Mwalimu alikosa mechi kwa kosa kama hilo kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata Mudathiri kafungiwa na ndio sehemu ya mchezo, atumikia adhabu yake, kamaliza atarudi kwenye majukumu yake.
Mashabiki wa Yanga wamejigawa mitandaoni jana, nimeona kwamba kuna wengine wanadai kwamba kama Diarra alichangiwa basi na Mudathiri naye achangiwe, maana amepigwa faini ya milioni 1 pia.
Hilo siingilii kwa sababu huo ni utoto wao. Utoto wao na upande fulani mapenzi yao. Kama watamchangia mchezaji wao atomchangia, hiyo mimi alinihusu. Lakini ninavyojua Mudathiri kafungiwa mechi tatu, anakosa mechi na kapigwa faini milioni 1. Wakiamua kumchangia, asipoamua kumchangia hiyo
Nadhani wasipomchangia watakuwa wametenda haki.
Kwa sababu si ndio mapenzi yao. Sasa wanaenda kumchangia Mudathiri wakati hajawapa dola la kati. Yanga anamchangia mtu alowapa dola la kati. Sasa Mudathiri kawapa dola la kati.
Hajawapa.
Kwa hiyo hawezi kumchangia. Kwa hiyo wao wanalizika na ile dola la kati, ndio maana wala alichanga hela.
Kwamba angefanya hivyo na angechangia.
Angechangia sababu ile dola wenyewe wao wanalipenda. Sababu mtu aliyoleta tusi wamemchangia. Aliyefanya kosa la kibinadamu jasho lishachemka hawajamchangia. Sasa wanalipenda hili. Au wewe huoni hilo mwandishi?
Unajua dabi ya tarehe 3 tunasubiriwa kwa kasi sana, watu mioyo yao na hamu kubwa ni kuiona, hasa katika kipindi hichi ambacho wachezaji wa Simba wapo katika kilele cha ubora. Tunamuona bwana Libasse Gueye, tunamzungumzaga sana.
Si timu yetu inaenda kucheza mashindano ya Muungano, tukirudi tunajiandaa na dabi. Mechi ya dabi itakuwa mechi bora iliyotukuka, haina si Guantanamo, si uwanja wa nyumbani, mauaji, si hatuseme maneno hayo. Tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani na football itachezwa, na wanawaambia viongozi wa Simba waweke viingilio, watu waingie uwanjani tupate sapampa, tupate pesa. Simba klabu ya mpira inaendeshwa kwa pesa. Hatuendeshi kwa sababu ya comedy ya mtu fulani kumjengea mazingira ili kesho aende kugombea ubunge, hatutaki. Tunahitaji kila Mtanzania apate starehe. Mimi kama mimi viongozi nawaomba viongozi wangu wapambane watakavyopambana, mechi ichezwe Benjamin Mkapa, waingie watu 60,000, watu wakapate furaha, watu waende kustareheka pale, na ndio uwanja wetu wenye damu yetu Simba Sports Club. Hilo ni wazo langu, na nikwambie mechi hiyo tutaingia, tutajaza uwanja na timu yetu itaenda kupata mapato. Sisi sio watu wa vitu vya ovyo ovyo.
Bure hamtaki kabisa.
Hakuna bure, lazima uingie na pesa. Watu si walitukomoa kwa kuweka 1000 shilingi 15,000 kiingilio.
Kumuona Mpanzu gharama.
Mwisho wa siku kaja nani?
Kajaji.
Sasa mechi ya tarehe 3 ya kwetu, fikiria wewe hapo picha unapata picha gani?
Kumuona Mpanzu ni gharama.
Hauwezi mchezaji kumsajili bilioni 1 alafu umpeleke sehemu yenyewe uwanja kichochoro watu 12,000.
Waje kumuona.
Huo ni utoto bwana. Lazima ukitaka kumuona Innocent Yaula, Lipasa Gay, Elie Mpanzu Kibesawa, Liomba pale kati, Roshan The Rock, lazima uende sehemu yenye nafasi, watu waji nafasi. Watu 60,000 uwanja ukijaa, nchi inafurahi, Afrika inafurahi na kila mpenda mpira duniani anafurahi kwa sababu uwanja umejaa vizuri na watu wanaenda kuangalia mpira.
Kwa hiyo Shabani, kwa maneno yako, dabi ipo pale Benjamin.
Na ndo tanuri la moto la Simba Sports Club. Na ndo tanuri ambalo liliwapiga wale 5-0 na wakaishi na swaumu. 5-0.
Lakini ulipigwa na wewe pale tano.
5-1. Si tuliwapiga 5-0 toka wametoka nyumbani hawajaongea mpaka mechi inaisha, mpaka wamerudi nyumbani kwenye familia zao ndo wameongea.
Inasemekana mnaenda muungano, sio kushiriki, yani mnaenda kushiriki kwenda kugusa, na kesho tunaweza kuwaona mkageuka.
Hatusikilize maneno ya comedy. Hatusikilize maneno ya comedy. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Maana yake nini? Kwa nini watuambie sisi tumeenda kunusa? Simba wangepeleka timu ya vijana tungesema ameenda kunusa. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Au uwezo shahidi. Tena mpaka wachezaji wengine ambao hawako kwenye system ya kusajili, wakina Mohamed Bajaber hawajaenda. Hatuongei comedy wala tuongei utoto. Timu iko Zanzibar. Kucheza wachezaji gani kwenye mashindano yale, hayo ni maamuzi ya mwalimu.
Kwa kumalizia hapo kwenye mahojiano niliyoona siku ya juzi, bwana Frank Yanga ametamba kwamba endapo Simba atachukua ubingwa ataweka vitu vyake rehani ikiwemo nyumba zake mbili na mke. Kwa kumalizia tu hapo, namshauri nini?
Mimi sehemu hiyo ndo aga sitaki. Uje tusiwe na ushabiki wa kishamba na ushabiki wa kitoto. Kama Mungu kakujalia ulichopata pata. Hujakipata peke yako, kuna watu wanakitegemea hiko kitu. Kwa nini asijiweke mwili wake amweke mkewe mtoto wa watu? Aseme yeye, mimi tutakapofungwa mimi na mtu fulani anichague mimi, Shabani atakuwa mme wangu wa ndoa.
Kwamba ajeke yeye.
Atamwekaje mtoto wa mtu? Yaani wewe umeenda kuoa sehemu, unaenda kumweka mtoto wa mtu kwamba eti mimi mke wangu mtu amchukue. Twende tukaandikishiane Frank Yanga. Twende tukaandikishiane tukiwa mabingwa, we mke wangu halali.
Shukrani.
Kwa sababu mwili si wako. Utachukuaje mtoto wa mtu wewe uende kumweka bondi? Mtoto wa mtu ana familia yake, wewe ndo mume wako umemuoa. Unasema eti mtu aje kumchukua mke wangu, hiyo akili matope. Hayo hiyo story ya uongo. Na ana hizo nyumba za kwako wewe au nyumba za mkeo?
Sawa wote.
Sasa kwa nini wewe ujitolee mamlaka? Wewe sema hivi, mimi Frank Yanga nasema neno hili. Simba akiwa bingwa, Shabani Mpira Pesa awe mume wangu.
Shukrani.
Nashukuru sana.